Kubwa ambalo nakuletea katika hii video ni kuhusiana na wale ambao wanawasiliana na maeksi zao, yaani mapenzi yameshaisha alafu wao wanaendelea kuwasiliana. Hilo ndo kubwa ambalo nakusogezea katika hii video. Nikukumbushe tu, kama hujafanya subscription, basi huu ni muda wako kabisa wa wewe kuweza kusubscribe pamoja na kubonyeza kengele iliyo mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata video pale pindi ambapo zinakuwa zimetoka. Lakini kama umefanya subscription, basi mimi nakushukuru sana sana sana. Kabla sijakuletea nini psychology inachosema kwa wale ambao wanawasiliana na maeksi zao, tuangalie psychology inasema nini kuhusiana na kuachana. Psychology yenyewe inakwambia hakuna namna yoyote au jinsi yoyote au vyovyote vile ambavyo mtarudi katika hali ya urafiki au hali ya ukawaida baada ya nyinyi kuachana. Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa kabisa kurudi hali ya urafiki baada ya nyinyi kuachana, kwa sababu kuachana kama kuachana ni vita. Yaani nyie mwe wapenzi, mmeshiriki vitu vingi, mmeishi maisha mengi, mmepita moment nyingi, alafu kila mtu ka move on, alafu nyie mseme mmebaki kuwa marafiki, ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Yaani ni vita vita. Hiyo ndio maana ukienda katika mitandao ya kijamii unakuta watu wengi wanawalaani maeksi zao au wanaombea maombi mabaya maeksi zao. Sio mtandaoni tu, hata katika maisha ya kawaida. Nikuchukue katika message moja ambayo inaonyesha picha halisi ya watu kuwaombea mabaya maeksi zao. Ni katika ile posti ambayo mtu mmoja alikuwa ameposti kwamba mpe neno lolote lile ex wako. Alafu katika comment kuna comment nyingi ambazo zinalaani maex, lakini kuna comment moja huyu dada yeye anasema kwamba ex wangu popote ulipo, natamani upate ajali hata ya maji tu, alafu uliwe na samaki. Sawa? Alafu huyo samaki huyo ambaye kakukula wewe, basi akivuliwa nchi kavu, apikwe aunguzwe. Sawa? Hiyo hatua ya ngapi? Ya pili. Baada ya kuunguzwa huyo samaki, apewe labda paka au mbwa, afu huyo mbwa au paka ambaye atakula huyo samaki naye afe vile vile. Yaani hatua nyingi nyingi, ila mwisho anamalizia kwamba utakufa kifo kibaya mbwa wewe. Yaani hii inaonyesha jinsi gani hisia alizozibeba juu ya ex wake. Hiyo ni inahitimisha au inaonyesha picha halisi ambayo kila mtu anayo baada ya kutengana na aliyekuwa mpenzi wake, kwa sababu psychology kama psychology yenyewe inakwambia hakuna namna yoyote ambayo mnaweza mkawa marafiki baada ya kutengana. Hiyo ni kwa upande huo wa kwanza. Sasa basi psychology inasema nini kwa wewe au wale ambao wanawasiliana na maex zao? Kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana kabisa kwamba watu wengine bado wanaendelea kuwasiliana na maex zao. Sasa saikolojia yenyewe inasema nini kuhusiana na hilo swala? Hilo swala saikolojia imeliweka katika sehemu mbili na inaweka wazi kabisa, inakwambia kama unawasiliana na ex wako kuna mawili. Jambo la kwanza ni hamkuwahi kupendana kabisa. Yaani hamkuwahi kupendana kabisa. Kwa hiyo kwa wewe kama unawasiliana na ex wako, basi hiyo ni sehemu ya kwanza, hamkuwahi kupendana kabisa. Yaani nyie mlikuwa tu mpo kwamba labda malizia hapo. Lakini sehemu ya pili, psychology inakwambia kwamba kama wewe unawasiliana na ex wako, jua wazi kwamba bado mnapendana. Kifupi tu mnapendana nyie, ndio maana bado mnaendelea kuwasiliana. Hata kama mtu ka move on, yuko na mwingine, mko na mwingine, kama mnawasiliana tu na ex wako, basi mnapendana.
Kama mnapendana, nini ambacho kina Sasa je, niulize swali, wewe upo katika eneo lipi? Wewe namaanisha wewe ambaye unawasiliana na ex wako, upo katika sehemu ipi? Sehemu ya kwanza kwamba hamkuwahi kupendana kabisa, au sehemu ya pili bado mnapendana? Weka maoni yako katika sehemu ya comment, lakini pia kama umependa hii video, shirikisha watu wengine kabisa ili tujifunze kwa pamoja. Shukran sana kwa kutazama hii.